Kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo amefanya, hususan ya kunasua ndugu zetu wananchi wa mikoa ya kusini ambao hivi sasa walikuwa wameelemewa na sintofahamu ya kuhusu zao la korosho. Kwa hiyo nilikuja kumpongeza na kumhakikishia ya kwamba maamuzi aliyotekeleza ni ya maslahi kwa jamii na kwa maslahi ya kukuza uchumi wa kaya, uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo nilikuja kumpongeza. Vile vile nilikuja kubadilishana naye mawazo kuhusu hali ya masuala ya kisiasa katika nchi yetu na kumhakikishia ya kwamba huwezi ukazuia, hakuna binadamu anayeweza kumzuia kwenye bwawa la maji chura asinini asikorome. Kwa hiyo huwezi ukazuia, binadamu huwezi kuzuia kusema yatakayo, lakini hata manabii na mitume walijaribiwa. Lakini napenda kumhakikishia Mheshimiwa Rais ya kwamba wapenda ukweli wako pamoja na yeye. Kwa hiyo tulikuja kuzungumza hali ya kisiasa, na mimi nikiwa mwenyekiti wa vyama vya siasa tulikuwa tunazungumzia mwendelezo wetu, uendeshaji wa shughuli zetu za kisiasa, kwa sababu mapinduzi aliyotekeleza Mheshimiwa Rais ya kudhibiti mbomoko wa maadili ndani ya serikali. Amerithi serikali ilikuwa na mbomoko wa maadili, na mbomoko wa maadili huo ulikuwa umeambukizwa kwenye tasnia mbalimbali, taasisi mbalimbali, hata tasnia ya siasa ilikuwa imeambukizwa. Kwa hiyo mageuzi yanayotekelezwa ndani ya serikali pia yanahitajika kufanyika ndani ya mfumo wa vyama vingi, ili demokrasia iwe kioo na siasa iwe ni kwa manufaa ya ustawi na maendeleo ya jamii, ustawi na maendeleo ya uchumi. Tuondokane na siasa za kunyoshiana vidole, tuondokane na siasa za kauli potofu za mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo nashukuru kwamba tumebadilishana na kumpongeza, nampongeza Chama cha Mapinduzi ambavyo anakisimamia kufanya mageuzi na mabadiliko ya kwenda na wakati, na vyama vingine vyote sasa tunapaswa kuiga mifano. Kwa CCM ndio chama mama aliyezaa mfumo wa vyama vingi, na mlezi wa vyama vingi ni serikali. Kwa hiyo mlezi wa vyama vingi ni rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hali hiyo nilikuja pia kuzungumza na mlezi wa siasa na demokrasia Tanzania. Mimi naomba kusema hii miaka mitatu ilikuwa ni hamira. Unajua hamira ya kuibua na kukuza. Tulikuwa na hali duni na dumavu ya ustawi na maendeleo ya jamii. Tulikuwa na maendeleo ambayo hayawiani na maliasili tulizo nazo na rasilimali tulizo nazo. Na vile vile amedhibiti hali ya sintofahamu ya maadili potofu ndani ya raia wa Tanzania ambao wana majukumu mbalimbali ya kuwa watiifu, hususan wanapotengeneza mikataba. Kwa hiyo Rais Magufuli katika hii miaka mitatu amerejesha sifa ya utaifa wetu kuwa ni nchi ya kuaminika na kusadikika, hilo jambo la kwanza. Na vile vile amekweza ari ya uhuru ni kujitegemea. Nampongeza sana. Hali ya kisiasa ni tulivu, lakini kama nilivyosema kwenye bwawa la maji huwezi kuzuia chura asikorome. Lakini napenda kukuambia ya kwamba CCM ni tembo. Lakini tembo bila ule mkia mdogo hawezi kuondoa maudhi ya inzi kwenye mgongo wake. Kwa hiyo CCM ni tembo na vyama vingine ni mkia wa tembo ambao unaondoa maudhi kwenye mgongo wa tembo. Kwa hiyo tunahitajiana sote, kwa sababu hakuna mtu aliyekamilika. Ukipata mwenzako kukukumbusha, ndio maana hata katika familia tuna baba na mama. Baba anamwambia mama hiki sio sahihi, kesho mama anamwambia baba hiki sio sahihi. Umoja ni nguvu, tunafika salama.